Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimna bi nuri alfahmi wa tuwaddah lana ma ashkala hatta ufhima innaka ta'lamu wa la na'lamu innaka allamul ghuyub. Ndugu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siku ya Jumamosi tulieleza mirathi ya mume na mke. Tukasema tunapotaja mume anarithi, basi ifahamike aliyefariki ni mke, na tunaposema mke anarithi, basi ifahamike aliyefariki ni mume. Anapotajwa mume anarithi, amefariki mke. Anapotajwa mke anarithi, basi aliyofariki ni mume. Lakini kuna vitu hatukuvigusia gusia, na hayo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye alieleza hayo. Anasema Mwenyezi Mungu katika haki ya kurithi mume kumrithi mke wake, walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad, waume watastahiki kurithi mali iliyoachwa na wake zao, watarithi nusu ya mali. Hiyo ni aya katika surati Nisa aya 12. Fa in kana lahunna waladun, kama wake hao watakuwa na watoto, falakum rubu mimma tarak, nyinyi waume mtarithi robo katika mali iliyoachwa na wake zenu. Kwa hivyo hali zote mbili, mume atarithi ima nusu au atarithi ima robo. Nusu upande anapokuwa mke ana mtoto, robo anapokuwa mke. Nusu pale mke kafariki hana mtoto, robo ni pale mke anapokuwa anaye mtoto. Sasa hapa na mke naye anastahiki kurithi kufuatia pale mume wake anapofariki, walahunna rubu mimma taraktum in lam yakul lakum walad, ninyi waume mnapokuwa hamna watoto, basi wake zenu watarithi robo, na wake hao wakiwa mmoja, wawili, watatu, wanne, ni robo ile ile, alafu wanagawana sawa kwa sawa. Na wake zenu watastahiki kurithi moja juu ya nane, tunaita thumun, wala sio kisumuni. Kwa aya hii, fa in kana lakum waladun falahunna thumunu mimma taraktum, kama waume waliofariki watakuwa na watoto, basi awe mtoto mwanamume au mwanamke, inamwajibikia mwanamke astahiki kurithi moja juu ya nane ya mali zote za marehemu. Hayo tumeeleza hapa. Mume kurithi au mke kurithi si lazima wala si wajibu wawili hawa wao wamekutana kindoa. Mume na mke wameoana, alafu ikatokea hawajakutana kinyumba, mmoja akafariki kabla ya kukutana kinyumba, wote wanarithiana, awe amefariki mume au amefariki mke, kila mmoja anamrithi mwenzake, madhali ndoa imepita na imepitishwa ikiwa sahihi, bila hata ya kukutana kwa tendo la ndoa, wanarithiana. Naeleweka? Kwa hivyo kukutana kindoa si sharti la mume au mke awe na haki ya kurithi, wala kwa mke si sharti awe mke amezaa na mume huyu, hilo si sharti. Wala kwa mke si sharti wawe wamestruggle na mume huyo katika kutafuta mali, hilo si sharti. Ikatokea mume huyu aliyefariki ana wake wawili, kuna mke aliyeishi naye kwa muda mrefu na amezaa naye, lakini kuna mke alioa jana na juzi na hajazaa naye. Madhali kamuoa na masharti ya ndoa yalikuwa sahihi na nguzo za ndoa sahihi, mke huyu hata kama hana watoto na mume huyu, haki ya kurithi kapewa na Mungu. Na endapo tutamdhulumu kwa kusema kwamba mke huyu hajachuma na mume huyu, mke huyu hajazaa na mume huyu, mke huyu hana watoto na mume huyu, tukamdhulumu, hatukumpa mirathi, tuelewe hicho tulichokiamua Tukawapa wengine, tulichowapa ni moto wa Jahannam, wanakwenda kuutumia bila ya sisi kuelewa kwamba ni kosa tunalolifanya kisheria. Ewe Waislamu, mnasikia dini yenu hii? Kwa hivyo kuna watu katika mitaa, watu katika nchi yetu, watu katika nchi za jirani huwanyima mirathi wake wadogo au wake ambao hawakuzaa na mume huyu, hawajapata watoto. Inafika pahala mke wa namna hiyo hapewi mirathi kwa sababu hana mtoto na huyu, au huyu mwenye watoto anapewa kipaumbele cha kupewa kitu kikubwa kuliko yule mke ambaye hana watoto. Wallahi si Uislamu maamuzi ya namna hiyo. Nilitaka nitoe angalizo ya masala kama haya tusije tukayafanya. Kwa hivyo mume au mke, inapokuwa mume kafariki na hajapata asali kutoka kwa mke wake, mathalan mtu anakwenda kuoa sehemu ya mbali, anakwenda kuoa huko anakokwenda kuolea, kuna ndugu yake akamwambia, bwana we nenda kanipokelee ndoa yangu sehemu fulani jirani na huko. Ni kwenda kupokea ndoa tu kule kuoa, lakini si kwenda kwa mke. Ataipokea ndoa yule, inaruhusiwa kisheria uwakala. Sasa nauli zimetumwa na mke kashakuwa ni mke, anakuja huku kwa mume, ikatokea accident njiani, mke kafariki. Mume huyu hata kama hajakutana na mke yule, mume huyu anastahiki kurithi kule kwa kina mke wake mali ya mke, hata kama hajakutana na ndugu wa mke, hawana kibali cha kumzuia mume huyu. Hapa pahala pana tabu kidogo. Naeleweka nasemaje? Leo tutakachojifundisha kwa muda huu ni kitu kimoja tu ambao tulioacha siku ile, ndugu wa marehemu wanaokutana mama mmoja na marehemu, ama baba, kila mmoja ana baba yake. Hawa je, wanarithiana? Munaye ndugu yenu au unao ndugu zako, mnashirikiana mama mmoja, kila mmoja ana baba yake. Ndugu mmoja katika hawa mnaoshirikiana kwa mama kafariki. Je, hawa waliobaki wanaoshirikiana na mama kwa mama na hawa wanastahiki kurithi? Hili ndilo tunalojifundisha leo. Ayil ikhwa wal akhawat li ummi yahjubuhum, ndugu wa marehemu wawe wanamume au wanawake, makaka au madada, wanakutana na marehemu kwa mama, yahjubuhum alfaru alwarithu, anayo nguvu ya kuwazuia hawa wasistahiki kurithi ni mtoto wa marehemu. Marehemu anapokuwa anaye mtoto, ndugu anayeshirikiana na marehemu mama mmoja hatostahiki kurithi kwa sababu kuna mtoto wa marehemu. Mtoto huyo awe mwanamume au mwanamke, madhali ni mtoto wa marehemu, anamzuia ndugu wanaoshirikiana na huyu kurithi. Tunaelewana? Haya. Wal aslu adhakaru alwarith, lakini pia asiwepo mzazi wa marehemu. Mzazi huyo ni mwanamume, mzazi ambaye ni baba au babu wa marehemu asiwepo. Marehemu kweli hawa ni ndugu zake wanashirikiana mama mmoja, lakini huyu marehemu baba yake yupo hai au babu yake mzaa baba yake yupo hai. Huyu babu na baba wana nguvu za kuwazuia ndugu wa marehemu wanaoshirikiana naye mama mmoja wasistahiki kurithi. Kwani watu wa sampuli mbili tu, asiwepo mtoto wa marehemu au mzazi mwanamume wa marehemu. Mzazi mwanamke wa marehemu hamzuii ndugu wa marehemu wanaoshirikiana naye mama mmoja asirithi. Mama hana kibali cha kumzuia ndugu yao marehemu kutokurithi. Tunaelewana? Haya. Wa idha lam yuhjabu, kama ndugu hawa hakuna watu wa kuwazuia wasistahiki kurithi, fanasibuhum kama yati, ndugu wa kwa mama fungu lao ni kama ifuatavyo. Kwanza as-sudus, fungu la kwanza ni 1/6, ndiyo haki ya ndugu wa marehemu kwa mama. Hiyo ni moja yao ya sita, ni haki yao na hauruhusiwi kumzuia. Lilwahidi minhum, awe ndugu huyo mmoja, dhakaran kana au untha, awe ndugu huyo ni mwanamume au mwanamke.
Huyu marehemu huyu hapa ni kaka yake, wanashirikiana naye mama mmoja. Ndugu huyu atapewa moja ya sita kama hakuna baba wa marehemu wala watoto wa marehemu. Huyu ndugu akiwa mmoja, mwanamume au mwanamke, atapata moja ya sita katika mali yote ya marehemu. Fungu la pili, athuluthu, ni moja juu ya tatu. Hii ni haki ya ndugu wa marehemu, mama mmoja na hawa ndugu. Lilakthari min wahid, pale ndugu hawa wanapokuwa wengi kuanzia wawili na kuendelea. Yastawi fihi dhakaruhum wa unthahum, watarithi sawa kwa sawa wanamume na wanawake. Hapa katika ndugu waliokutana na marehemu kwa mama, hakuna mwanamume kuzidi kurithi wala mwanamke kupungua kurithi, ni hapa tu. Huyu kafariki kaacha kaka yake, wanakutana kwa mama tu. Kaacha na dada yake, wanakutana kwa mama tu. Hawa makaka na madada walio hai hawa wanakwenda kumrithi ndugu yao wanaokutana naye kwa mama. Hakuna anayezidi, wote watapata moja moja, au kama ni mbili mbili, mbili mbili wote. Uwanja wa mwanamume atapata sawa na mwanamke ni pale wanaporithi kumrithi ndugu yao wanakutana naye kwa mama. Eja matubu la ilaha illallah. Haya, wa dalilu mirathihim, dalili ya hawa ndugu wanaokutana na marehemu kwa mama wastahiki kurithi, qauluhu ta'ala, dalili yake ni kauli ya Mwenyezi Mungu. Kama tukiwanyima tutakuwa tumeikataa aya hii, na tunapoikataa moja ya aya tunatoka katika Uislamu na kuwa ni makafiri. Aya hiyo inasemaje? Wa in kana rajulun yurathu kalalatan, kama mtu atakuwa anarithiwa hali ya kuwa yeye ni kalala. Kalala ni mtu aliyefariki hana mtoto au hana baba au babu, awe mraatun walahu akhun, anaye kaka au ukhtun au anaye dada, falikulli wahidin minhuma sudus, kila mmoja katika wawili hawa atapata moja ya sita. Fa in kanu akthara min dhalika, kama hawa ndugu watakuwa ni wengi, fahum shurakau fi thuluthi, hao watakuwa ni watashirikiana katika moja juu ya tatu. Walmuradu min alkalala, madhumuni ya neno kalala, almayitu alladhi la walada lahu wala walidu, ni marehemu ambaye hana mtoto wala hana mzazi, awe baba au babu mzaa baba. Huyu ndio mtu anaitwa kalala. Wa huwa shartu istihqaqi auladi al-ummi almirath, na hili ndio sharti la kustahiki ndugu wa kwa mama kustahiki kurithi. Kama anna almurada min al-akhi wal-ukht, kama ilivyo madhumuni ya kaka na dada, ay min al-ummi, wawe ni ndugu kwa upande wa kwa mama tu. Wa yadullu ala dhalika qira'atu Ubay wa Sa'd ibn Abi Waqqas. Yaliyojulisha kututafsiria aya hii tuitafsiri hivi ni kile qiraa chengine ambacho kimepokelewa na Ubay na Sa'd ibn Abi Waqqas, ambayo ni qiraa cha Qur'an vile vile, awe mar'atu walahu akhun au ukhtun min al-umm. Aya hiyo inasema kwamba mtu kafariki na anaye kaka au dada wanaoshirikiana naye kwa mama. Walqira'atu shadha, na hii qiraa hii ni qiraa ash-shadh. Haya ni mambo ya qiraat, kuna qiraa mutawatir, kuna qiraat ahad na kuna qiraatu shadh. Hii ni qiraa shadh. Ina faida gani hii? Yuhtaju biha ala sahihi ka khabari alwahid. Qiraa shadh katika kutafsiri na kuchukuliwa hukumu inatumiwa kuwa ni hoja sawa sawa na hadithi ahadi iliyo sahihi. Waqad bayanat al-aya anna fardh al-wahid minhum as-sudus. Aya imefafanua kwamba fungu la ndugu kwa mama anapokuwa mmoja, fungu lake ni moja ya sita. Fa in kanu akthara min dhalika, kama watakuwa ni wengi zaidi ya huyo, fahum shurakau fi thuluth, watakuwa ni washirika katika kushiriki thuluthi. Wa muqtada asharika, na itakavyo ushirika fi thuluthi at-tasawi fihi, walingane mwanamume na mwanamke wote walingane wanachokipata.
La farqa baina dhakari wal untha, hakuna tofauti kati ya mwanamume na mwanamke. Tutoe mfano kidogo. Mtu kafariki, kaacha baba yake mzazi, kaacha na mama yake mzazi, kaacha na ndugu zake baba mmoja mama mmoja, kaacha na ndugu zake wa kwa baba, kaacha na ndugu zake wa kwa mama. Hawa ndio aliowaacha. Basi warithini hapo ni wawili tu. Warithi hapo ni baba wa marehemu na mama wa marehemu. Mama wa marehemu atapata 1/6 kwa sababu ya uwepo wa ndugu wa marehemu, lakini baba wa marehemu atapata kilichosalia chote, na ndugu wale wa marehemu wote hawatostahiki kurithi kwa sababu ya uwepo wa ndugu, kwa sababu ya uwepo wa baba wa marehemu. Mfano wa pili, kuna binti wa marehemu akhul li um, na kuna kaka wanashirikiana na marehemu kwa mama. Basi mrithini hapo ni mmoja ambaye ni binti wa marehemu, na yule kaka wa marehemu anayeshirikiana na marehemu kwa mama hatostahiki kurithi kwa sababu marehemu anaye mwanawe. Tunaelewana? Ehe. Walbaki, na kilichosalia, raddan, atapewa binti yule yule kwa kurejeshewa, kwa sababu hakuna warithini wengine. Mfano wa mwisho, kafariki kaacha akhun shaqiq, akhun liab, akhun liummi, kaacha ndugu baba mmoja mama mmoja na yeye, na kuna ndugu wa mama mmoja na yeye, na kuna ndugu baba mmoja na yeye. Hapo warithini ni akhun shaqiq, hapo anakuwa asaba, anakuwa anarithi kilichobakia. Akhun li ummi anarithi 1/6 kwa sababu yuko peke yake, na iliyobakia anarithiwa na akhun li kaka wa baba mmoja na mama mmoja na marehemu anarithi 5. Kaka wa mama mmoja anarithi 1/6. Na hapo yule kaka anayeshirikiana na marehemu kwa baba, wanashirikiana kwa baba na marehemu, hatostahiki kurithi kwa sababu ya uwepo kaka wa baba mmoja mama mmoja. Yule kaka wa kwa baba hatostahiki kurithi kwa sababu ya nguvu ya huyu, lakini kaka wa kwa mama hawezi kuzuilika kurithi. Masala kama haya yaliwahi kutokea wakati wa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu. Walikuja ndugu wa sampuli mbili. Mtu alifariki akaacha ndugu zake baba mmoja mama mmoja na yeye, akaacha ndugu zake mama mmoja tu na yeye. Aya imeeleza hawa ndugu wa baba mmoja mama mmoja ni maasaba, hawa ndugu wa mama mmoja tu hawa ni ashabi alfurud, wanarithi kwa mafungu. Walipokuwepo na wengine wakapewa mafungu yao, na hawa ndugu wa kwa mama wakapewa mafungu yao. Utizama hakuna kilichosalia. Wale ndugu na marehemu baba mmoja mama mmoja wakakosa, hawakupata, lakini ndugu wa kwa mama mmoja wamepata. Kesi kama hiyo ikajirudia tena baada ya miezi miwili mitatu, akafariki mtu mwingine, wakaenda tena inaofanana na hiyo, wakaenda kwa Sayyidina Umar. Lakini kabla ya kwenda wakashauriana, tusiende, tutaenda kunyimwa kwa kauli ya Umar. Hebu tufikirie, hawa ndugu wanaoshirikiana na marehemu mama mmoja watapewa mirathi, alafu sisi baba mmoja mama mmoja hatutopewa. Kwani sisi na marehemu hatukukaa mfuko mmoja? Hebu tufanye huu baba hahusiki na sisi, huyu marehemu hatujashirikiana naye kwa mama huyu, tumeshirikiana naye. Tukamweleza Umar hivyo, na kweli walipofika wakamwambia Umar, sisi tuna mirathi hapa na tunaomba utufanyie kutugaia, lakini kabla ya kutugaia tuna tatizo hapa. Masiku yaliyopita umehukumu ndugu hawa wa kwa baba walikosa mirathi, na sisi ni ndugu wa kwa baba, baba na mama na marehemu, lakini tuna ndugu zetu hawa wanakutana marehemu mama mmoja. Hawa hebu tujalie sisi hatuna baba, je, hatushirikiane na hao ndugu aliofariki na hawa kwa mama mmoja? Kweli Umar akaona ni kauli ya kisawasawa, akawarithisha wale ndugu wa baba mmoja mama mmoja na ndugu wa kwa mama, wote wakapata kitu kimoja, wakagawana sawa kwa sawa, na mirathi ikawa hivyo. Wale wa mwanzo waliposikia wakadai kwamba mbona hao wamepewa? Walipokwenda kwa Umar wakaambiwa, ile hukumu yenu ilipopita ilipita sawa sawa na hukumu ya sasa ilipopita sawa sawa. Al-ijtihadu la yanqutu bi-ijtihad, ijtihadi haitenguliwi kwa sababu ya kuja ijtihadi nyingine, ile ni ya sawa na hii ni ya sawa. Wallahu a'lam wa a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan.